Kibwagizoni kukoni.
Bana, leo kwenye kibwagizo tunaye Sergio Ramos, miongoni mwa mabeki ambao wanasifika kwa ukatili uwanjani, lakini leo ninakuja na vitu vitano ambavyo watu wengi hawavifahamu kuhusiana na Sergio Ramos. Sergio Ramos bwana amezaliwa tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 1986 huko Camas kwenye mji wa Sevilla. Sergio Ramos, watu wengi wasiokufahamu, mpira ulikuwa ni chaguo la tatu, tena kwa kulazimishwa. Yeye wala hakutaka kuwa mchezaji mpira wa miguu. Yeye chaguo lake la kwanza ambalo watu hawajui, Sergio Ramos alikuwa anapenda kupiga gita, lakini pia unajua kuna zile nyimbo ambazo ukiingia kwenye baadhi ya hoteli kubwa unasikia mziki mzuri wa taratibu, lakini spika huoni.
Line line.
Sasa Sergio Ramos ndo alikuwa anapenda kupiga gita na kucheza nyimbo za namna ile. Lakini sasa alikuwa pia anapenda mbio za farasi. Sergio Ramos mpaka tunavyozungumza anamiliki ranchi ya farasi, na farasi wake alitangazwa kuwa bingwa wa mashindano ya dunia tarehe 17 Novemba mwaka 2018. Bwana Sergio Ramos, jambo la pili ambalo watu wengi hawajui, mbali na yeye kuwa anapenda mbio za farasi na kutaka kuwa mpiga gitaa, jambo la pili ambalo watu hawalifahamu, Sergio Ramos baada ya kuona kule ni kugumu kwenye gitaa na nini, eneo la pili alikuwa analihusudu ni kwenye bullfighting. Bullfighting, mshawahi kuona kuna wale mang'ombe ana mapembe makubwa alafu kuna jamaa ana kitambaa anakuwa anamchezesha hivi.
Anakuja anamkwepa hivi.
Anamkwepa. Sasa Sergio Ramos ile ndio alikuwa anakipenda hicho kitu na alitaka ndio iwe profession yake. Wazee wakaona huyu anatuletea michezo. Wazee wakawa wanahofia kwa sababu ule mchezo ni hatari.
Ukikosa pembe na kupiga vizuri.
Sasa kaka wa Sergio Ramos anaitwa Rene ndo akaambia wazee, huyu tumchomekeni kwenye mpira wa miguu. Huko akienda atasahau yote, kwa sababu tunajua kule mpira ni karia kama karia zingine. Kwa hiyo itamkeep busy, ataachana na mambo mengine. Kwa hiyo kweli bwana Sergio Ramos akajiunga na Academy ya Sevilla, na hapo sasa nakuletea story nyingine. Sergio Ramos kwenye mkono wake wa kushoto, kwenye vidole hapa, ana tattoo za namba. Ana tattoo ya namba 32, namba 35 na namba 19. Namba 32 na namba 35 ni namba za jezi alizokuwa akivaa akiwa Sevilla kwenye timu, ndo anaanza huko kwenye academy.
Wakati anaanza karia yake.
Lakini namba 19 ni umri wake ambao Sergio Ramos alijiunga nao na Real Madrid mwaka 2005. Sergio Ramos akiwa na miaka 19 alijiunga na klabu ya Real Madrid, na namba 19 ndio ulikuwa umri wake wakati huo anajiunga na Real Madrid. Sergio Ramos wengi wamekuja kumuona amekuwa star mkubwa akiwa anacheza kama mlinzi wa kati, lakini Sergio Ramos alianza kucheza kama mlinzi wa kulia. Wakati wa Real Madrid wana Michel Salgado, Ramos alikuwa ndo alienda kule kuchukua namba ya Michel Salgado, na baadaye ndo akaja akahama kuja kucheza beki wa kati. Wakati anakuja kucheza beki wa kati mpaka timu ya taifa Hispania, maana yake huku namba 2 ndo Hispania akawatafuta wachezaji wengine kama kina Raul Arbeloa ambaye alitoka Liverpool baadaye akaenda Real Madrid. Hapo tumeshatembea kwenye mambo mangapi? Matatu. Na jambo la tatu hapo kwenye tattoo nilikwambia kwenye hizo namba alizojichora kwenye vidole, Sergio Ramos pia ana tattoo zingine za kombe la dunia pamoja na UEFA Champions League. Hizo amejichora mkononi na kwenye miguu yake. Lakini jambo la nne, licha ya ukatili wote mnaoona Sergio Ramos yuko nao uwanjani, Sergio Ramos ni miongoni mwa watu waungwana sana, na uungwana wake umepimwa kwenye mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, wakati Hispania inashinda kombe la dunia mwaka 2010, Sergio Ramos yeye alichukua nguo iliyokuwa inamheshimisha rafiki yake ambaye alicheza naye Sevilla kwenye timu ya vijana miaka hiyo, ambaye alifariki mwaka 2007 kwa ugonjwa wa moyo, alianguka uwanjani. Huyo rafiki yake alikuwa anaitwa Antonio Puerta. Huyo bwana alifariki mwaka 2007 kwa ugonjwa wa moyo, alianguka uwanjani. Kwa hiyo Sergio Ramos kila fainali anayocheza huwa lazima achukue nguo inayomheshimisha yule mwenzie, akiifanya kama kumbukumbu. Lakini tukio jingine la ungwana ni wakati yuko Real Madrid, Mesut Ozil siku moja alitemewa mbovu sana na Jose Mourinho, pigwa maneno kweli. Mesut Ozil akaenda bench half time. Sergio Ramos akachukua jezi ya Ozil akavaa ndani, afu juu akavaa jezi yake, akionyesha kwamba yeye alikuwa anamsupport Mesut Ozil. Jambo la ngapi tumemaliza shehe wangu?
Na mpaka
Jambo la nne. Jambo la tano la Sergio Ramos watu wengi wasiolifahamu ni kwamba Ramos ndio daraja, alikuwa daraja la wachezaji Real Madrid.
Na wanaeleza vyumba vya kubadilishia nguo walikuwa ukiingia, Sergio Ramos ndo alikuwa akiwakaribisha wachezaji wageni wanaosajiliwa na ndo alianza kuwafundisha lugha ya Kihispaniola kwa sababu ndo ilikuwa inatumika sana kwenye kuwasiliana.
Mm.
Lakini haishii hapo.
Mhm.
Ramos anawaalika wale watu mpaka nyumbani kwake, wachezaji wapya wanaosajiliwa kwenye klabu. Anawaalika nyumbani kwake, anachoma nyama pale, wanaweka barbecue moja matata sana. Ramos anawaalika wale watu wanakuja kujivinjari. Ramos ana mambo ambayo watu wengi hawayakumbuki na ninawakumbusha. Ukiachana na mambo matano, Ramos anakumbuka Real Madrid kwa goli lake alilofunga dakika za nyongeza mwaka 2014 kwenye fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya dhidi ya Atletico Madrid, fainali ambayo Real Madrid walienda kushinda 4-1, Ramos akiwa kapteni msaidizi, kapteni mkuu wakati alikuwa Iker Casillas. Mwaka 2016 Ramos alikuwa kwenye orodha ya wachezaji waliopiga penalti alizomfunga Jan Oblak pale San Siro, Real Madrid ikishinda Champions League tena. 2017 Sergio Ramos mchango wake ilikuwa ni kumsababishia kadi nyekundu Juan Cuadrado wa Juventus katika fainali ambayo Real Madrid pia walishinda goli 4. Lakini mwaka 2018 Ramos ndiye ambaye alimchezea rafu mbaya Mohamed Salah akamtoa, akuendelea na mchezo, alitoka kipindi cha kwanza katika fainali ambayo Real Madrid walishinda bao 3-1. Sergio Ramos ameondoka Real Madrid mwaka 2021, anatajwa kama miongoni mwa malejendari waliowahi kupita Real Madrid.